Okay, by the way, role yako kama guitarist pale kwenye band, of course wanasema kila kitu kina changamoto. Labda kumekuwa na changamoto kwa hiyo miaka yako 5 labda, ama kila kitu kimekuwa kina flow fresh.
Changamoto bro zimekuwa mingi sana kwa sababu sio kila wakati kazi itakuwa vizuri. Kuna kazi pia ikakuwa mbaya. Kuna vile unavyochangamana na wengine, ukaonekana mzuri, ukaonekana mbaya, ukakubaliwa, ukakataliwa bro, ukapendwa, watu wakakukataa. Hiyo ni kawaida kabisa. Lakini mimi binafsi nimejifunza kitu kimoja, na focus na kile umekiweka mbele bro. Kabisa. Ile kitu kinakupa riski, unapambana nacho tu kabisa.
Ushaenda kwa show labda siku moja unapiga gita alafu ukasikia watu wanasema, "Ah bana, huyo gita bana, guitarist atoke bana, anaudhi."
Na ni vitu vya kawaida kabisa kwa ground bro. Kama tu kabisa, kama vile mpishi, mtu anaweza sema umepika vizuri, mwingine anambia umepika vibaya.
Kati.
Bro, ground haiwezi kukukubali kila mtu. Kuna wengine wanakupokea, kuna wengine wanakukataa man. Cha msingi tu ni kufocus tu na kile unajua ni muhimu ufanye. Ukisikiza ground, watu wengi bro wanakuvunja moyo sana. Na hii kazi yetu iko hivyo, unaweza ambiwa hata hujui kitu. Lakini mbona mimi nikifanya napata riski na naendelea. Alafu kuna wengine wanakuambia bro unafanya vizuri. So ground iko hivyo. Mimi nimevikubali kwa sababu viko kwa ardhi na tunaishi navyo bro. Sio kila mtu anakupenda. So wewe una focus tu na shughuli yako kabisa.
Pale ndani ya Msenangu uko na vyeo tofauti tofauti wewe, apart from kwa ni guitarist, uko na cheo pale ndani ya Msenangu. Siri ni gani? Siri ya Msenangu kufika kwenye imefika, tunasherehekea miaka 5 hivi sasa. Siri ni gani ya mafanikio yenu?
Mimi ni kiongozi kwa Msenangu Band na nikiwa kama band leader bro, kiongozi anapitia mambo mengi sana. Mwanzo unaenda na vile kikosi kinavyoenda, kwa sababu ukiona kitu kibaya utasema, ukiona kitu kizuri pia unasema bro. Nimetangulia kusema kwamba uongozi si rahisi vile mtu anafikiria, kwa sababu tunapitia mambo mengi sana. Yeah, unapitia mambo mengi kwa sababu unaongoza watu, unaongoza kikundi ambacho nikiende vizuri, kwa sababu audience wanatarajia tukisimama pale waone timu ambayo iko organized bro, watu wamevaa vizuri, wako na discipline yao bro. Huwa tumepambana sana kwenye ardhi, kwa ground, kuhakikisha kwamba tukisimama mbele ya watu, watu wanaona kwamba hawa watu wako organized bro. So changamoto zimekuwa mingi. As a leader nimepitia vitu mingi sana, lakini nataka niseme hekima ya Mungu imetusaidia kusimama ndugu. Si rahisi vile, kwa sababu kudili na wanaume wenzako ama na wafanyikazi wenzako si rahisi kabisa, lakini hekima inatusaidia kusukumana na tunaishi vizuri tu as brothers, the same time the leaders and junior staffs, and that's how tunadili na kazi yetu bro.
Kwenye kazi ya mziki iko na challenge. Sana. Nataka uniambie ile challenge kubwa ambayo huwezi sahau kwenye maisha yako ni gani ambayo ulipitia toka ungia kwenye Msenangu?
Bro, kazi yetu ni ngumu sana, maana sana sana tunafanya usiku bro, si ni watu tunatembea usiku. Ile mwanzo kufanya kazi mpaka ufike nyumbani mzima ulale uamke asubuhi, hiyo tayari bro ni kitu ya kumshukuru Mungu sana, kwa sababu njiani nimepishana vitu mingi sana. Mbali na hivyo, unajua tunafanya kazi ya club eh. Tunadili na watu ambao tunawapigia mziki wakiwa hawajalewa na wanalewa pole pole mpaka kufikia climax watu wamedoka. Ni watu ambao kama wanajua ulevi bro, unaweza wasiliana nao kwa njia nzuri. Kuna wengine hawawezi bro, unaweza sukumwa hapa kaanguka, nayo ni msanii, kwa sababu mtu amelewa anajikubali. Kazi yetu tumeelewa, tumeikubali sana na baadhi ya hizo changamoto tunazodili nazo bro, unaweza piga hii kazi pato hakutaingia mtu kabisa. Piga kazi nzuri, show nzuri kabisa, na umati ni kidogo bro. Chukua kile kidogo, there's always tomorrow, there's always next time. Sisi tumejibeba hivyo kabisa. Unatarajia kabisa hii show itashika, nipate hela mingi, unatarajia hii show iweje, ama chombo hata kichomeke bro, show ndio imeisha hivyo hivyo. Napiga moyo konde na naendelea.
Kila kwenye safari ya mafanikio kuna changamoto ya kukukuza na changamoto ya kukushusha. Wewe kama Afande, ni gani ambao hivi sasa umepitia ndani ya miaka 5?
Nimekwambia tunadili na wasanii wenzetu wengi kwa ground eh. Kuna mwingine anakuja ako very positive. "Oh, Shampuz bana, unafanya kazi nzuri." Alafu kuna mwingine anakuja kukwambia, "Oh bro, you still have a lot to do man. Mazee nimekusikiza jana ama nimekusikiza lakini bado kuna vitu mingi ufanye." Unasikia paka moyo umeenda kando kabisa man eh. Alafu upate watano wamekwambia unafanya kazi nzuri, wawili wanakwambia, "Ah bro, jikaze wewe." Wote wanakusaidia, lakini wewe tu mwenyewe tumia akili yako ujue hapa nani amekuja positive na amekuja negative. Angalia bro, sisi tumeambiwa hatujui, lakini mbona tunafanya kazi na watu wanaipokea vizuri, audience wana enjoy, mbona watu washangilie kile unachokifanya, alafu wachache waseme unafanya vibaya. Unaelewa tu kwamba huyu ni nani, huyu ni nani bro. Audience ukiwaelewa brother, unafanya hii kazi bila shida yoyote kabisa.
Mimi kile kimenikuza, kilichonikuza bro, ni wale walioniambia uko na kazi ya kufanya, wale walioniambia jitahidi. Unaelewa bro? Wale walioniambia jitahidi ndio wamenikuza man. Alafu unakuwa unapongeza ili viishe, lakini havijatoka moyoni. Unaelewa tu. Lakini aliyekwambia uko na kazi ya kufanya, hata huyo ndio mtu mzuri zaidi, maana anakupa morali, unaenda unafanya zoezi na ukikuja unafanya kazi nyingine tofauti bro.
Swali la mwisho labda tukimalizia. Big achievement ambayo umefanya ndani ya Msenangu wewe kama Afande ndani ya miaka 5 ni gani?
Msenangu bwana, tumefika mahali pazuri sana. Tumetengeneza sifa nzuri, jambo la kwanza, na nidhamu yetu imependeza wengi kabisa, si rahisi vile. Bendi ni nyingi fine, na nyinyi washabiki wenyewe mnajua ni bendi gani heshima yake ikoje, ni bendi gani heshima yake ikoje. Tumejimudu sana, ni ile kusukumana tu, bro badilisha life, bro badilisha life, hivi unavyoishi sivyo. Kimziki kama Msenangu tuko na sheria hii hii, unaona, so tunarekebishana vitu mingi sana, na vijana wetu wako very positive. Kumwambia kitu anaelewa umemwambia nini. Watu wanabadilika, ndio maana tumekuwa katika mstari mmoja. Ukituangalia tuko uniform, not uniform as in tumevaa pamoja rangi moja, no, but as far as the whole issue of discipline is concerned, bro, si tumeunganika hivi kwa sababu tukiambiana tunasikizana kabisa. Tumefight sana kurekebishana kwa sababu kwa ule muda wa miaka 5 haikuwa rahisi vile. Kuna watu wengine walitoka kwa hii bendi, watu wengine waliingia. Wanaoingia unawaambia kile cha kufanya, watu wanapokea positive, na hivyo ndio Mungu ametufikisha hapa tumefika brother. Yeah.
Thank you man.